Naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kutumia fursa hii kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na mmoja wa viongozi mahiri kuwahi kuhudumu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyadhifa mbalimbali kama ilivyokwisha elezwa na kama ilivyoainishwa katika wasifu wake. Ni majonzi makubwa, lakini ni mapenzi ya Mungu. Kwa dhati natoa pole nyingi sana kwa mjane wa marehemu Bibi Dorcas Membe na watoto wa marehemu Cecilia, Richard na Dennis na ndugu na jamaa kwa kuondokewa na baba, lakini pia na kiungo muhimu sana katika familia. Poleni sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape faraja na nguvu katika kipindi hiki kigumu na ailaze pema peponi roho ya marehemu. Mengi amesema Mheshimiwa Rais kuhusu umahiri na ubobezi wa Mheshimiwa Membe, lakini naomba niseme machache tu yanayohusiana na wizara na kwa ufupi sana. Wakati wa uhai wake marehemu Bernard Camillus Membe alihudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi mbalimbali, lakini ikiwemo nafasi ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kitaifa kwa kipindi cha miaka 9 kuanzia mwaka 2007 mpaka 2005 kama ilivyokwisha semwa. Na katika nyadhifa hizi alitekeleza mambo mengi kwa weledi mkubwa na umahiri, na kama waziri wa mambo ya nje alifanya kazi kubwa kukuza na kudumisha diplomasia na mahusiano kati ya nchi yetu na mataifa mengine, lakini pia taasisi za kimataifa na za kikanda. Mchango wake katika kukuza uhusiano wa kimataifa na ujirani mwema kati ya Tanzania na mataifa mbalimbali nje ya bara la Afrika utaendelea kubaki kama historia njema kwa taifa letu. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imenufaika sana na utumishi uliotukuka wa Mheshimiwa Membe na tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi Mheshimiwa Membe. Mheshimiwa Membe alichangia katika kujenga misingi mizuri na thabiti katika kutekeleza ipasavyo sera ya mambo ya nje kwa manufaa ya taifa letu. Uhodari na umahiri wake wa kujenga hoja, ucheshi na upendo, haya yote yamekwisha semwa, ni alama kuu ambazo ameziacha kwenye mioyo ya viongozi na watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tutaendelea kuyaenzi yote mazuri ambayo ameyafanya kwa nchi yetu wakati wa uhai wake. Mheshimiwa Rais, binafsi naomba niseme kwamba Mheshimiwa Membe alinitia ujasiri sana. Wakati taifa langu limeniteua kwenda kugombea nafasi ya kuwa katibu mtendaji wa SADC, wizara iliyokuwa inatoa mapendekezo na kuratibu shughuli hii ilikuwa ni Wizara ya Mambo ya Nje. Wakati huo Tanzania ilionekana kama ni nchi pekee ambayo ingeweza kushika nafasi hii, lakini katika mchakato walitokea wengi sana. Na nakumbuka Mheshimiwa Membe alijitahidi kusimamia haki ya nchi, lakini baada ya mchakato kuendelea alisema, na nanukuu, hatuogopi ushindani. Tunaye mgombea ambaye tunaamini ana uwezo na ni mahiri na tutashindana. Na baada ya hapo aliniita akasema, Stergomena, tunakuamini, una uwezo, tuko nyuma yako, nenda kagombee na utashinda. Na hakuniachia hapo, kwa sababu katika shughuli za kufanya kazi katika taasisi za kimataifa kuna mambo mengi. Serikali yangu chini ya uongozi wake waliendelea kunisimamia hadi alipomaliza muda wake, na wengine walipochukua nafasi hiyo, na wao walifuata nyendo hizo hizo. Nimesema hii Mheshimiwa Rais, huyo ndio Mheshimiwa Membe, nimesema mimi kama mfano, lakini aliowafanyia mambo ya namna hiyo ni wengi sana, na hiyo ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba anasimamia maslahi nchi yake. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo la pili ambalo nipende kulisema kabla hujaja, kulitolewa maelezo kwamba, na hii ni kitu kingine ambacho mimi kama waziri wa mambo ya nje wa sasa hivi ni kitu ambacho najivunia kwamba ameacha misingi ambayo inatuwezesha kusimamia sera ya mambo ya nje, kwani ameweza kuwajenga vijana wengi sana. Hapa tumeelezwa kwamba wapo wasaidizi ambao sasa hivi ni mabalozi, wapo wasaidizi ambao sasa hivi ni maafisa waandamizi, na hawa wote wananisaidia katika kutekeleza majukumu yangu.
Lakini mimi nikiwa mwanadiplomasia namba 2 kwa kusaidia wewe Mheshimiwa Rais kama mwanadiplomasia namba 1.
Kama ndoto kufumba na kufumbua, mshumaa umezima ghafla, moyoni kiza kimetanda,